Guys, is a girl Faith na leo tuko maeneo fulani. So guys, vile unatuangalia tunaendelea tuna kazi. Tuliwaambia moshene lazima tuwaletee mambo inafanyika Kenya mzima, lazima tuwaletee kwa hii channel Fay Official TV. Make sure umesubscribe na thank you guys kwa support yenu. So guys, today nimetafuta guest mwenye mmekuwa mkimuona sana wa mtandao, mmemwona pale kwa True K, mmemwona kwa Kamacha, anajulikana kama Mama Gift. So guys, kuna vituko zimekuwa hapo nyuma, tunataka tupige story na yeye tujue kwa nini amepotea kwa mtandao. Mambo ya karibu sana.
Poa sana Fei. Asante sana.
Umepotea, umepotelea wapi?
Nimepotelea pale Matongolo, Machakos County.
Aha. Hey, na uko smart.
Hapo tu. Sasa nimeoga na maji ya Nairobi. Ungeniona jana venye nilikuwa nimetoka Ukambani, nilikuwa nimeparara kama soksi ya Mkamba.
Mhm. Lini jana? Lakini uko supu, uko mtaa.
Leo nimeoga na shower. Unajua kwetu hakuna shower, nilikuwa naoga na besheni.
Ah. Mhm.
Sasa nimekuja Nairobi nimefungulia, nimeoga na shower. Na unajua shower inasuguanga mpaka dhambi.
Hey, ndio hiyo. Yeah, hebu Mama Gift tuambie umepotelea wapi? Watu wamekuwa wakiulizia Mama Gift pale kwa YouTube yenu mkiwa na Kamacha, na tumeweza kuona kwamba wewe umepotea miezi kama 3 hivi hatujakuona.
Okay, Fei, mambo ilikuja ikaniendea mrama,
Mhm.
nikaisha kabisa. Nikakuwa bankrupt.
Mhm.
Nikachukua maloni, nikalipa, nikauza vitu zangu, nikasarenda vitu mingi sana juu ya maloni, nikachotwa.
Mhm.
Yaani nikapatana na vitu mingi kama binadamu, nika accept.
Mhm.
Penye nilifika mara ya mwisho nikaona sasa si niende kwetu, nafanya nini Nairobi? Maisha ikushinda mahali. Tunarudingi na nyumbani, hata ukikosana na bwanako tunarudi kwako. Mimi nikaamua kurudi kwetu Matongolo pale kwa Mr.
Yeah, true.
Mwasia.
Mhm.
Tukakaa hapo na yeye. Maisha ni shida nini nini nini. Unajua kama uko nyumbani hujazoea maisha ya kulima, hujazoea maisha ngumu. Maisha ikaendelea kuwa ngumu na watoto wangu hapo, lakini nikaona afadhali hapa tuko niko na amani. Nalala naamka, hakuna kitu inanisumbua.
Mhm.
Kuliko hapa Nairobi nini niamke watoto hawana chakula, sijui nifanye nini. Mimi nikaenda kwa mzee Mwasi akanikaribisha kama mtoto mpotevu na akanikubali.
Mhm. Yeah, Mama Gift tumeweza kuona kwamba hapo nini miezi 2 imepita Kamacha amekuwa akishoot video kwa ile channel yenu. Si mnakuanga mmeshikania channel Kamacha and Mama Gift.
Yes.
So akaweza kusema kwamba yeye ndiye ana manage ile channel na hakuna pesa utawahi pata kwa ile channel, ile channel hautawahi pata tena. Wewe kama Mama Gift mlifungua channel na Kamacha, unaichukuliaje hiyo maneno?
Mimi kulingana Fei penye maisha ilikuwa imenifika, kaa ni channel, wacha tu nimwachie.
Mhm.
Eh?
Si nimesurrender vitu mingi za maana hata kuliko channel. Nikaona wacha hizo vitu, hata channel wacha nimwachie. Lakini nikakuja mimi najua Kamacha vizuri sana. Nyinyi mmemjulia kwa mtandao.
Nena
Mimi nimeishi na Kamacha namjua. Nikajua tu ni hasira. Na hizo hasira zake nikishamlipa ile pesa nilikuwa nimemkopa na ikapotelea mahali ilikuwa imepotelea.
goteba naki? Eh,
Nikajua nikishamlipa na nikamuongelesha.
eh.
Nilikuwa namuongelesha anisikii. Nikaenda mpaka kwake kwa nyumba hataki kunisikia, lakini baadaye akakuja akaongeleshwa mpaka na mandugu zangu akasikia.
Oo, rende. Inche bono omanyete timbwati nonye nkende saii nyaroka inche baraminyokia,
Nikamlipa pesa yake na ndugu yake akamrudishia, ikabaki around kama 40,000 hivi. Yeye mwenyewe akaniambia niachane na hiyo pesa, yeye mwenyewe atanilipia.
eh, otanchera. Tiga ndarora omanyete ntokomanya inki tari
Mimi nikamuongelesha na tukaanza kuongea tu vizuri. Hata kuna time nilikuja mahali nilikuwa nimeweka kazi ya ice.
Gete tiga torarora gose ntanyore ntogocha kogoteba buna ntori konyora.
Tukaongea na yeye hapo. Nilitaka anirudishie mtoto shule huyu mdogo. Huyu mkubwa si amaliza form 4 anaenda university.
Mhm.
Huyu ana shida sana, huyu mdogo. Tukaongea naye lakini alikuwa na shida ya hapa na pale.
Aye motomere efare ntanyororera kwaye
Sasa huyu mtoto bado hajarudi shule, lakini tunang'ang'ana venye atarudi shule, atarudi.
Eh.
Sasa sikatai, nilikuwa na pesa ya Kamacha na nilikuwa nimefanya akasirike. Na kuna ile biashara tulikuwa tumefanya ya sukari Mombasa.
Nkogokwanera ande kabisa kabisa, eh.
Na hiyo pesa ingetoka ingetusaidia mimi na Kamacha. Lakini venye kulienda, ilibidi mimi ndio niliingiza zile pesa nilipe Kamacha.
Motomere motomere efare.
Sasa Mama Gift, umeweza kusema channel haina shida kwa sababu umeacha vitu mingi. Saa hebu nikuulize tu swali. Hii channel mmeifanyia kazi kwa muda na mlianza chini, saa hii unaona mnaelekea 15K. Utamwachia channel hivyo na uache mambo ya acting? Kuna mtu ako pale anasemanga Mama Gift ana acting vizuri, naweza taka kumpea kazi.
Iko hivi.
Utamwachia hiyo channel?
Hiyo channel ningemwachia kulingana mahali maisha imekuwa imefika. Nilikuwa nimeamua tu niachane nayo na niachane na mambo ya acting na nijipeleke na maisha yangu, niende na maisha yangu. Juu hata tangu nionekane kwa mtandao ndio mambo yangu iliharibika. Mimi nimekuwa nikiishi tu maisha yangu vizuri, ile kidogo yangu napata nafurahia. Lakini mambo ya mtandao ndio imefanya nirudi chini kabisa.
Mama Gift, nikiangalia pale, nikifuatilia channel yenu mkiwa na Kamata, nimefuatilia kwa comment section, mafans wenu wamekuwa wakilalamika sana juu ya jina Mama Gift. Kuna mafans, sijui niulize hii swali ama utachukulia vipi, niulize tu.
Uliza tu. Uliza.
Ya, kuna mafans wameweza kusema kwamba uliwakula pesa, wanakudai wewe mwenyewe.
Sasa wakati nilikuwa Bibi Albanas, kuna mafans walinihurumia na wakunitumia pesa. Sasa watu wanataka hiyo mchango walichanga warudishiwe. Na kuzidisha, sio mimi nilikuwa na hii line. Line ilikuwa na J na niliwaelezea. Lakini kama binadamu na Wakenya tunaelewa. Yaani juu mtu mmoja alijitokeza na kuongea hivi, wote wanasema warudishiwe pesa. Hiyo pesa nitawatolea wapi na sio mimi nilikula? Wewe kama Fay, niambie unaweza lipa pesa wewe hukukula? Kama venye wewe line yako ilikuwa kwa ule mtu. Au watu wakwambia warudishie pesa, utawarudishia, utatoa wapi?
Hakuna.
Sasa iko hivyo. Mimi hakuna mtu nilikula pesa yake. Pesa iliingia kwa ile line na ile line sio mimi nilikuwa nayo. Na kama kuna mtu nishaikopa na mdomo yangu nitamlipa. Lakini mtu alichanga pale mimi siwezi mlipa.
Sasa Mama Gift, mimi nilikuwa nataka uongeleshe mafans wako pale, kwa sababu mafans wako tu ndio wangu, tunashianga mafans. Wanakuona pale wenye wanasema waregeshwe ile pesa. Mi nataka tu waongeleshe, nimekupea 1 minute uwaongeleshe.
Okay, fans katai. Kuna wenye niko na pesa yao. Kuna mtu alinitumia pesa akitaka nisaidike. Kuna mwenye aliniweka pesa, alinipea pesa kwa mchango. Hiyo pesa haikunifikia. Lakini ile pesa ilinifikia. Na wale watu nawajua, nitawalipa. Lakini yule mtu alichanga pesa na hiyo line venye ilikuwa kwa J, mimi hakuna pesa nitarudisha. Kwa hivyo muendelee kusema hapo kwa comment. Wengine hata wanasema za uongo, hata kuna wengine wanasema za uongo. Mtu ana comment tu kutaka kuharibia mtu jina, na hiyo ni kawaida. Mnaacceptiwa kucomment venye mtacomment, ina shida.
Na Mama Gift, tangu nini utoke kwa ile uanze ile kipindi, imekuaffect aje kwa life yako?
Imani affect pakubwa. Imani affect pakubwa. Juu watu walikuja wenye walikuwa wananijua, wenye tulikuwa tunasaidiana nao, walikuja kuniambia, ai, my Gift. Mbona ikakuwa hivyo, ikiniharibia mpaka kwa my in-laws, hatuko in terms. Juu waliona kweli nilikuwa nimeolewa na Albanas. Wakauliza kama venye Albanas alinioa, nilikuwa nimeolewa na Kipro. Mbona hawakujua pale nilikuwa? Unaona? Sasa mimi nawaambia, najaribu kuambia sisi ni vipindi, lakini hatuko vizuri nao kabisa, na my in-laws wangu kabisa hatujaelewana.
Mpaka wa leo hamjaelewana.
Juu hata venye maisha ilikuwa mbaya, ningeenda kwangu Mount Elgon, lakini ilibidi niende kwetu Matungulu. Juu ningeenda pale Mount Elgon hakuna usaidizi ningepata. Nilienda mahali kwa ule mzazi anaweza nisikiza, ambaye ni babangu. Ndio maana nikaenda nyumbani, babangu akanisikiza.
So Mama Gift, hii kitu imekuaffect sana kwa life yako in real life.
Kabisa kabisa.
Mi ningetaka tu nini, si wana watchingi au ma in-laws, hebu waambie hii ilikuwa kipindi, ilikuwa acting, ndio at least wakuelewe na wajue hii ilikuwa kipindi, hauko umeolewa cha serious, hiyo ulikuwa umeolewa kwa kipindi. Na mtu kama nini, mi nawapea tu example na Becky. Becky, tukiangalia characters wa Becky, like mtu kama Trisha, tunaona alikuwa ameolewa na Junior, na ukiangalia in real life yule si bwanake, yule ni wa kipindi. So mi ningetaka tu waongeleshe, uambie kwa kipindi inakuanga, kwa movie inakuanga 1 2 3, so haikuwa real.
My in-laws. Achamaye, Mama Gift naambia hapa, asanteni sana kwa kuniaccept hizo siku zote. Mimi sijaolewa na Albanus na hata hatujai kuwa close sana na Albanus, amekuwa tu rafiki yangu pale, nikimwaga mzigo anakuja nampea zile vitu za export zenye tumekataa kwenda nampea. Sasa hakuna mahali tungetoana na Albanus. Kwa hivyo mimi bado mimi ni bibi ya kijana yetu Herbert Kiprop. Kuna mahali naweza enda na hao watoto. Kwa hivyo mimi naomba msamaha kwa sababu ilikuwa kwa act. Kuna wengi wananiambia mbona tuko na act kama reality show. Nataka kuambia Kenya hakuna kitu kama reality show. Hiyo ilikuwa kipindi. Kenya hakuna reality, kitu inaitwa reality show. Vitu zote ni vipindi na hata government ya Kenya inajua hizo zote ni vipindi. Kwa hivyo hata nyinyi raia mkubaliane na mimi, hiyo ni vipindi, na nyinyi mashemeji zangu mkae mkijua mimi ni wenyu na hakuna mahali naenda, asibanduki tu hapo kwenyu. Naomba msamaha.
Yeah, so guys, mmesikia Mama Gift ameomba msamaha kwa mahinlo wake. Hii ilikuwa kipindi kwa sababu pia mimi nini acting yenye nilifanya nini kwa Brighton ilini affect kwa life yangu sana sana mpaka wa leo. Juu hadi mafans wangu wakiniona wengine unasikia wakisengenyana. Kama jana nimekuwa place fulani, nilikuwa nimeenda kukula ka lunch. Nikapatana na mafans wangu pale, nikasikia vitu zenye hazieleweki. So nilikuwa nimekaa na best, nilikuwa nimekaa na manager wa hapo, manager wa hiyo place. Manager wa hapo akaitwa na hao wengine wakamwambia huyu dem si mtu mzuri, huyu dem anakuanga mzee mubaya, ako hivi, ako 1 2 3, alifanya hivi na hivi na hivi. So mi kitu tu ningetaka tu kuambia Mama Gift, hizi vitu zote zenye tulikuwa tunafanya kwa mtandao zilikuwa acting, hakuna kitu ilikuwa serious pale, kwa sababu mimi hautakuja kuniambia nilikuwa nimeolewa na Churchill.
Pole.
Churchill, mi sijawahi olewa, mi ni msichana sijawahi olewa na siwezi chukua hata bwana ya mtu. Can you imagine? Jana nimeambiwa niliekea mtu kasusu. Wewe ushaiona wapi? Kenya mzima hata dunia kitu kama hiyo imefanyika.
Hiyo inakuanga story.
Ndio mjue hiyo ni editing.
Hiyo ni editing, hakuna kitu kama hiyo.
So watu wangu, fungukeni macho na mjue hizi vitu ni kutafuta hela. Hadi wewe ukiambiwa fanya 1 2 3 uomoke, utafanya. So Mama Gift, tukimalizia hii interview, mi nilikuwa niko na swali ya mwisho.
Kabisa.
Kuna wenye wanakuonanga pale kwa mtandao, mtu anataka kukupea kazi, atakupata aje?
Mi atanipata kupitia kwako, uko na namba yangu. Anaweza, si namba yako umeweka hapo, usiweke yangu.
Yeah, namba yangu nimeweka kwa nimewekanga kwa channel yangu.
Weka tu yako. Utanipata. Nikiweka yangu hapa, sitaki tena namba yangu kwa mtandao.
Isipokuwa kwa YouTube channel kuna place ingine uko na nini? Uko na Aha.
Sasa sina makao Nairobi. Sasa ndio hata kama cha amenibaia mattress jana, nimekomboa ka bed sita, sina makao kamili kabisa. Kwa hivyo siwezi sema utanipata mahali fulani mahali fulani.
No.
Sasa yenye iko wewe, mtu akinihitaji anaweza tafuta Kamacha ama atafute Kamacha ni Mama Gift ama atafute Faith, mtanipata.
Kamacha and Mama Gift. Yeah, so mi nataka kuambia thank you for watching, and Mama Gift ndio huyo amewaomba msamaha kwa sababu vitu zenye alikuwa anafanya pale zote zilikuwa acting na umeona vile zimeaffect maisha yake. Mama Gift, asante sana.
Karibu.
Na uache kupotea hivyo, usipotee tena, tumekumiss.
Niko Nairobi, nimekuja tena kuanza live.
Utarudi kwa channel?
Narudi kwa channel.
Ah, good.
Mtaniona sasa kila siku kama kawaida.
Watu wamekuwa wakimiss udaku yako, wanapenda acting yako sana.
Sawa sawa. Niko vipindi tutapiga na tutaendelea.
Yes.
Karibu Fay, nimefurahia.
Yeah, thank you. Mi niko tu hapa naendelea tu na kuwaletea ombea. Ombea tulisema ombea lazima tuwaletee, na ombea haitaki uzembe.
Haitaki uvivu kabisa.
Watu wangu, usisahau na kusubscribe na usisahau na kufinya kengele hapo chini. Thank you guys for watching. Bye bye.
Bye.